Nikijaribu kutafakari ukuu wa Mungu anavyotuhurumia, anavyotusaidia katika maisha yetu, rafiki yangu.
Ndio.
Naamini napenda kukuasa na wewe umtegemee sana Mungu katika shida zako. Popote, yani katika chochote ufanyacho, tegemee Mungu, Mr.
Ndio, ndio.
Bean.
Amina, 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 amina.
Amina. Ndugu yangu, kuna wimbo mmoja unaimbwa hivi. Unajibu maombi. Unafahamu huo wimbo?
Nafahamu mtumishi.
Unafahamu vizuri eh?
Nafahamu sana.
Basi ikipendeza tuweze tuimbe wote ndugu yangu.
Amina, amina.
Unajibu maombi Baba, unajibu maombi Mwokozi, twakuamini Bwana.
Maombi, unajibu maombi.
Unajibu maombi, unajibu maombi Mwokozi yeye, unajibu maombi Baba,
Mtumishi, mtumishi, mtumishi.
nakuamini Bwana wewe,
Mtumishi, mtumishi, mtumishi. Ubarikiwe sana mtumishi.
unajibu maombi yeye.
Mtumishi,
Hakika Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, hakuna kama yeye,
mtumishi. Ubarikiwe sana mtumishi.
hakuna kama yeye ndugu yangu,
Nimeanza kubarikiwa na jinsi unavyoimba mtumishi.
hakuna kama yeye Mungu wetu.
Nimeanza kumuona Mungu kupitia wimbo jinsi unavyoimba. Naanza kuona Mungu akianza kujibu maombi yangu kama jinsi unavyoimba.
Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema.
Ubarikiwe sana. Sasa mtumishi, napenda kuongea na wewe kidogo.
Tazama Mungu.
Naomba niongee na wewe kidogo mtumishi. Ubarikiwe sana kwa jinsi ulivyokuwa unaimba mtumishi.
Ndio, karibu. Ndio. Ndio.
Yaani nimeanza kumuona Mungu ghafla. Yaani naona Mungu akianza kujibu maombi yangu. Sasa kitu ambacho Mungu nataka nikwambie. Yaani siku tukienda mbinguni nikifika nikikukosa, mimi nafanya maandamano. Kweli mtumishi. Kwa jinsi unavyoimba, yani nikikukosa mbinguni, afadhali upewe hata nafasi ya kupanga viti kule mbinguni kuliko ukakosa kufika mbinguni. Yaani siku nikikukosa nafanya maandamano, naita malaika wa zamu, nauliza huyu mtu mmemkosaje kumuingiza katika ulimwengu huu? Kumuingiza katika mbingu hii, mbingu ya raha. Sababu jinsi unavyotushawishi tumfuate Mungu, afu siku uende motoni, itakuwa kweli haiwezekani. Unaona bwana? Na shetani jinsi alivyo mjanja mjanja, akiona tu amekosa kwenye dhambi ya kuiba, anakutafutia mdada mzuri mzuri mwenye makalio makubwa makubwa hivi yani.
Unajua rafiki yangu, kuna maneno fulani hivi bado hayajakutoka. Mbona maneno sana ya kidunia dunia ndugu yangu? Hivi umeokoka kweli?
Mimi nimeokoka mtumishi.
Umeokoka una muda gani?
Na kama miezi miwili hivi.
Unajua kuomba?
Mimi najua kuomba mtumishi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kunena kwa lugha?
Mimi nasikiaga sikiaga anavyoomba, anasema sijui shikalaba, yani mimi sielewi vizuri kwa nani mtumishi kwa kweli mimi nimeshindwa. Sijui shikalaba zako.
Sio shika raba. Unajua kunena kwa lugha rafiki yangu Adolf ni kuwiwa ndani ya moyo, unaomba kwa machozi.
Ndio, ndio.
Kuna ile hali kabisa inakukuta reality ndani ya moyo kabisa, unakuta mtu unabubujika ndani ya moyo. Ukimjua Mungu vizuri, ukaacha haya mambo mambo yote haya rafiki yangu, utaweza kunena kwa lugha na utamwamini Mungu vizuri.
Ndio.
Amina.